Anayemfikiria mabaya binti huyo, basi aangamie hapo hapo.
Amen.
Guys, yule Rachel wa Malaysia ambaye alikuwa anazungumziwa na Mange Kimambi, lakini pia Lemutus naye akaja akaingiza stori zake katikati, amerejea Bongo Tanzania na ni jana amerejea. Kwa hiyo nilikuwa natamani tu tuweze kuona mwenyewe kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza vitu vingi sana, na Rachel alieleza situation nzima ambayo ilimkuta kule Malaysia na vitu vingine vingi ambavyo alivielezea. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye screen hapo ndo Rachel amerejea Bongo Tanzania, lakini pia bibi yake amepata nafasi ya kumshukuru sana Mange Kimambi. Amemshukuru sana dada kwa sababu amejitolea kwa moyo mmoja, amefanya kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kukifanya hicho kitu, na ameshukuru sana na akamwambia asikate tamaa na moyo huo huo, na wale wengine wote ambao ni matapeli kwa namna moja ama nyingine, basi wasimdhuru Mange, kwa sababu tuliona kweli it's like target ya Lemutus ilikuwa ni kama kumharibia Mange, kumuondolea ule uaminifu kwa watu ili watu washindwe kumsaidia. Lakini thanks be to God kwamba Mange Kimambi ameweza kufanikisha hili jambo na Rachel amerudi, na tunafahamu kabisa huyu dada alikuwa anajiuza na stori yake tuliipata na alielezea kinagaubaga. Sasa kwa wewe ambaye otherwise hukupata nafasi ya kusikia haya kutoka kwa Rachel, basi mimi ninakupa hiyo nafasi ya kuweza kuyasikia haya machache kutoka kwa Rachel ili uweze kujua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kilimkuta zaidi na nini na nini ambacho yeye alikifanya mwanzoni na kikampelekea mpaka sasa hivi kuweza kuamua kuchukua maamuzi na kurejea Bongo. Ina maana dunia imemnyosha. Ndio maana unaambiwa asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Basi ulimwengu tayari umeshamnyosha Rachel, na ndio maana amerejea na amehitaji msaada. Na Mange Kimambi mwenyewe akaeleza kabisa kwamba deep down Rachel wa Malaysia tayari ametoa Tanzania na kwa Italia Airways, na akasema kabisa ya kwamba hakuna aliyekamilika kati yetu, yaani sisi wote ni wakosaji. Mimi akasema kabisa kwamba yeye alivyoona kwamba huyo dada akajishusha kiasi cha kuomba msaada, akaona kweli dunia imemwelemea and akaamua kumsaidia. Na akashukuru watu wote ambao wamechangia pesa za kulipia overstay yake na jinsi ambavyo wamesaidia mpaka ameweza kufika. Na nukuu kutoka kwa Mange amesema, wote mliochangia Rachel pesa za kulipia overstay yake, Mungu awabariki sana. Watanzania nyinyi ni watu wenye huruma sana, wasomaji wa Mange nyinyi ndio mmelipa tiketi ya Rachel. Bila nyinyi wasomaji wa Mange nisingeweza kulipia tiketi ya Rachel. Ubalozi wa Tanzania Malaysia pia nao washukuriwe kwenye hili. Aisee, kuna nchi za kuzamia ila sio Malaysia. Kashisha aliyoipata Rachel mpaka kupewa pass na immigration ya Malaysia ni kubwa, pamoja na ubalozi wa Tanzania kuingilia kati hii Rachel aweze kupata pasi ya kutoka Malaysia. Bado ilichukua mwezi na nusu ndo Rachel kaweza kutoka. Watu wamepambana sana. Nilinunua tiketi ya kwanza ila ikashindikana kutoka, ikabidi ni cancel. Luckily Kenya Airways wakawa wastaarabu wakani refund kama 8% ya pesa. Then nikawaambia wakikamilisha process zote wanishtue ninunue tiketi nyingine. Finally juzi kushinda jana walikamilisha na nikawatumia tiketi nyingine faster. We all need a friend, akasema. Kuna huyo dada ambaye amempigania Rachel, like ndugu yake amempigania sana sana mpaka ameweza kurudi. So hii story na Lemutus mimi naweza nikasema kaumbuka, kwa sababu Rachel ameingia tayari, amewasili Bongo, amekuja. Kwa hiyo Lemutus ameumbuka, yani hiyo iko wazi kabisa. Maana alizungumza vitu vingi, akasema ni matapeli, hela zenu mmetapeliwa, mmetapeliwa, mmechanga tu, lakini huyu dada haji wala nini. Tumemwona huyu dada kaja, yuko na bibi yake, yuko na familia yake nzima, anaenjoy maisha yake. Na sasa hivi naamini kama ambavyo tulisikia kutoka kwa watu mbalimbali kwamba huyu dada hakujiuza kwa sababu alipenda, ilitokea tu, alidanganywa, ndo kufika kule akakuta kazi yenyewe ni ya kujiuza. Sasa no way out, maana tayari ameshafika mahali inabidi akubaliane na matokeo. Na mimi nikasema ngoja nikusogezee story. Ni story moja amazing sana, ni story nzuri sana.
Na niwakumbushie tu ya kwamba nobody is perfect, kama tu alivyozungumza Mange kwamba mtu anaweza akakosea, lakini ni vizuri na ni wachache sana wanapata bahati ya kugundua wamekosea na wakarudi nyuma. Ingawa kuna wengine wengi huwa wanajua kabisa wamekosea, lakini inakuwa ni ngumu sana kwao wao kurudi nyuma, hata katika kuomba samahani na vitu vingine. Ila mtu anapokosea anajua amekosea na anarudi nyuma, anaomba samahani, anaamua kujirekebisha, anaamua kuyaacha na sio kujitumbukiza huko na kuendelea kujutia na kuzamia mazima. Basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amejitambua, na kujitambua kwake ni kuzuri kwa sababu kunazaa na kuleta matunda mazuri zaidi. Tufuatilie zaidi, lakini nakupa fursa ya kutazama clip video ya bibi pamoja na ya Rachel mwenyewe alivyokuwa akizungumza awali kabla ya hizi purukushani.
Pia huko labda nilikosea kwa kujua au kwa kutokujua, mimi ni binadamu, ila naombeni mnisaidie. Nilikuja huku Novemba mwaka 2022, prosesi za polisi, nimekaa kule na nikatoka mwenyewe uraiani kuja kutafuta nauli. Sasa siwezi tena kurudi embassy kule kuwaambia tena wanisafirishe, kwa sababu niliondoka pale kwa kuwaambia kwamba naenda kutafuta msaada nje kwa mimi kupata nauli, na nimekuja huku ili kwa sababu embassy watu hawatumii simu, unaruhusiwi kuwa na simu. Kwa hiyo niliwaaga kwamba nije huku sio kutafuta nauli kwa kujiuza, hapana. Nilikuja kutafuta nauli kwenye simu yangu, niwaombe Watanzania wenzangu wanisaidie. Nimeomba Tanzania, inawezekana kukubaliana hivyo wakati nikiwa Tanzania, na hakuniambia kama kuna kazi ya kujiuza, akatoka. Ila mimi maisha ya kukaa kule kambi za ubalozini yalinishinda, kwa sababu ubalozi wa Malaysia hausaidii kumsafirisha mtu, bali wanakuweka kule alafu wanakuambia ndugu zako wakukatie tiketi, na kuna siku maalum za kwenda kuongea na simu. Simu yako tu huitumii, inawekwa sehemu, ukiondoka ndo unafanya. Ni yake alikuwa ananilazimisha huku ni mimi kujiuza nimlipe yeye deni ambalo hatukukubaliana hivyo wakati nikiwa Tanzania, na hakuniambia kama kuna kazi ya kujiuza. Kwa hiyo ikanibidi mimi nichukue hatua za kisheria, nikampeleka polisi, akaenda polisi, lakini alilipa hela akatoka. Ila mimi maisha ya kukaa kule kambi za ubalozini yalinishinda, kwa sababu ubalozi wa Malaysia hausaidii kumsafirisha.
La kusema mimi sina la kusema.